Ni kweli kibaya lazima kisemwe, lakini kizuri lazima kipongezwe. Kwa hiyo Sheikh Mbukuzi, mimi nakushukuru, na wakati ule mimi nilikuwa wakati ule pengine ungewaambia hao wahadhiri wa sasa hawa nilikotokea. Sheikh Ushaidi, sijui unajua bwana. Wengine wanaweza kutuona tu madarweshi. Tuna mambo mengi tumefanya kwa ajili ya Uislamu. Tushabiduka tikitaka zile za Sheikh Omar Bashir, ukuta ule tusharuka, hatukuwa mabwege. Wakati wazee wetu wao wakisimama kina Sheikh Qasim bin Juma kina nani, tulikuwa nyuma yao. Mrema huyu na fujo zake alizowafanyia Waislamu, naye atakuta jaza yake kule. Sisi ndio tulikuwa vijana wao hao. Takiwi tuseme mengi, sio? Basi dawa iendelee. Dawa iendelee. Wahadhiri wafanye kazi ya kumtangaza Mtume Muhammad. Wakati wengine wakimchafua Mtume, sisi tunamtangaza na kumsafisha. Alafu unakataa maulidi. Maulidi ndio kitu ambacho kinamwadhimisha Mtume, kinamtangaza Mtume. Kule wanamchafua, sisi tunamsafisha. Wewe unapinga, maana yake tunyamaze, watu waendelee kumchafua Mtume, tukae kimya. Huo ni Uyahudi na ni sera za Kiyahudi. Inshallah Mwenyezi Mungu amrahamu maiti yetu, ajalie kabri lake kuwa ni rawdatun min riyadil janna, na kamwe asijalie kuwa ni hufratun min hufari niran. Birahmatihi wa huwa arhamur rahimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maneno mazuri ambayo ndani yake ipo taazia ambayo amepewa shekhe wetu Sheikh Rajab Salum na ndugu zetu wote wafiwa, na maneno ambayo mengine leo shekhe walillahi alhamdu amefungua fungua, maana mambo haya sasa yanaanza kuingia hadi kwenye familia. Ndugu zetu wengine wanasema haya hayafai, tunapambana nao, tunasema sisi ni watu wa Mungu na Mtume Muhammad. Sasa mkiwa hamyataki haya, Sheikh Rajab Salum huyu ana upande wengine wa Zaramu, wengine si angeweza kuleta watu hapa wakacheza vanga hadi asubuhi. Sasa vanga na haya tunayofanya bora lipi? Sasa shekhe, ndugu zetu wa habari, msiwe mnarusha vipande vipande. Shekhe leo ametoa hutuba, basi Waislamu tujitahidi kuweka bando, ukiwa baadaye umetulia unafuatilia nukta moja moja. Kwa shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, maneno haya mazuri tunazidi kukuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanaopinga mambo haya pia wenzetu Mwanza kulijaa Wahabi, watu wanamkataa Mtume, lakini watu wakaja na sera, sasa hivi yanajengwa mahospitali. Kwa shekhe wa mkoa, watu karatasi zipo mfukoni, lete jambo lolote ambalo wakiwa wanaona hilo wanalipinga, tuletee jengine ambalo la furaha zaidi. Lakini Mtume Muhammad hatumuachi sisi na Mtume, Mtume na sisi hadi peponi. Aswaliwe Mtume Muhammad. Tuko katika awamu za mwisho sasa hivi, tutafanya nashid fupi. Baada ya hapo, shekhe utatuhitimishia kwa hali ile ya kuweka sasa mambo sawa, na ndugu zangu wa baraka wajiandaa, na ndugu yake Sheikh Sharifu ambaye amemwakilisha Sheikh Sharifu yupo hapa, lakini naona kama anaondoka. Yupo, kadi ile imeandikwa mwenyekiti ni Sheikh Sharifu, Ambaye yeye hakuwepo katika kumsindikiza ndugu yetu, na Sheikh Sharifu ni mkarimu sana, kwa tulitegemea kuwepo kwake hapa ile kadi mwisho wa shughuli ya taabu. Kwa yule mwakilishi wa Sheikh Sharifu tumuone naye ana ukarimu kama ndugu yake, basi walillahi alhamdu, kwa kuwa na mkewe tunaambiwa yupo mke wa Sheikh Sharifu. Kwa hiyo Bi Aisha, meseji kubwa ukituma kwa mume ndio inakuwa ina nguvu. Mwambie Sheikh Sharifu aingize kama dola 1000. Wapo wapenzi wa Mtume Muhammad hapa, wakitoka hapo wapate kwenda kufurahi na kheri. Hassan Nasr, sogea huku kwa Sheikh wa mkoa hapa na Sheikh Mbukuzi alikuwa akifuatilia sana